Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mwana HAS_BILLION, ifuatayo ni moja kati ya hotuba ambayo imefanyika dakika chache tu ambazo zimepita, yaani press conference, ambayo unaambiwa waigizaji wa filamu nchini Tanzania, wanamziki ambao wamekuwa wakifanya kazi ya mziki nchini Tanzania, lakini pamoja na tamasha ambalo linaitwa Karibu Dodoma, wamejipanga kuhakikisha wanajumuika kwa pamoja kwa ajili ya kufanya jambo moja kubwa sana kwa ajili ya Rais John Pombe Magufuli kwa awamu zote ambazo zimeshapita, lakini hasa hasa kwa awamu ambayo yeye ameiongoza mnamo mwezi huu pale Dodoma. Sasa naomba ukasikilize mwanzo hadi mwisho kila ambacho amekiongea mara baada ya hii press conference kuweza kuitishwa dakika chache tu ambazo zimepita. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi imeanza.
Tamasha la Karibu Dodoma Festival, mbali na kwamba lengo kuu la mwaka huu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kutakuwa kuna performance za aina tofauti tofauti, na hata mimi uwepo wangu hapa ninawakilisha karia ya wasanii wote walioko Tanzania, lakini pia tutakuwa tuna michezo mbalimbali. Kwa kifupi ni kwamba tamasha litaanza asubuhi na litaisha kesho yake asubuhi, na tunategemea, na ningependa hii niiseme mapema na kwenu na nyinyi ili tusije tukaachana katikati. Tarehe 27 nadhani ni after 2 weeks from now, sio? Tunategemea pia kuchukua waandishi wa habari wote watakao wako kuwa wako tayari kwenda Dodoma, watalipiwa nauli, watalipiwa sehemu ya kulala na kula kwa ajili ya kwenda kujionea wenyewe mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wasanii wa mziki kwa maana ya Bongo Flava, tunategemea kuwa na wasanii wa filamu, tunategemea kuwa na wasanii wa dini. Na asubuhi nimekuwa natoka kuongea na meneja wa dada yangu Rose Muhando, amekubali na amesema atafanya kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini nimeongea pia na Boni Mwaitege, lakini wapo kina Kyuchila,
Q Chief wapo, kina MB Dogg, kina Amo Genius, Medi Slova na ni wengi.
MB Dogo, kina Amo Genius, unaona. Lakini pia wasanii wengine bado tunaendelea kuwalisti.
Yeah.
Tunaendelea kulisti wasanii ambao watafanya performance. Lakini tu ndani waambie, sio michezo kwa maana ya mziki na bongo movie peke yake. Kutakuwa kuna ngoma za asili, kutakuwa kuna viongozi mbalimbali, kutakuwa kuna makundi yasiyopungua 12 ambayo yamejipanga na tumesha mobilize Dodoma kwa ajili ya kuja kumshukuru rais. Yaani mpaka sasa hivi mnavyoona hii kamati imesha mobilize zaidi ya watu 8,000 kwa ajili ya watu wote wako tayari kuja kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kuna bodaboda, kuna wamachinga, kuna wajasiriamali, sijui mnanielewa. Kuna sekta tofauti tofauti ambazo zimeguswa moja kwa moja na utendaji wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tamasha letu ni zuri, litakuwa ni tamasha la amani, lakini pia litakuwa tamasha la bure, halina kiingilio. Tuna imani kabisa, kamati hii ina imani tutakwenda kuweka historia ya matamasha yote ambayo yalifanyika mwaka 2019, 2020, na hili itakuwa ni the best kabisa event ambayo itafanyika 2020, 2021.
Unajikuta kwamba katika shughuli za kila siku, mizunguko ya kila siku, unafanya shughuli zako, unajikuta na neno hilo hilo, jambo hilo hilo. Kuna mambo mengi yapo, lakini unakuta kwamba kuna jambo ambalo linajirudia mara nyingi ambalo sio la kawaida, na hilo jambo ni juu ya utendaji wa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, kwa jinsi ambavyo ameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa na kuwa na utendaji wa hali ya juu uliotukuka. Kimsingi ni kitu cha tofauti sana Na kingeweza kutokea kwenye nchi nyingine, watu wangeweza kupiga mayowe na makelele na namna moja au nyingine wangeweza kusifu vya kutosha, lakini kwa sababu ni nchi ya Tanzania watu wengi wanakaa kimya, lakini tunapaswa kujivunia kupata rais wetu John Pombe MAGUFULI ambaye kiukweli amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Mimi nimefanya miradi mbalimbali, nimeweza kuguswa naye indirect na direct. Kwa maana gani? Direct na miradi tofauti tofauti ambayo nimefanya, kama nilivyosema kwamba mojawapo ya kampuni zangu ambayo nafanya ni za ujenzi, mambo ya consultants, lakini vile vile na ukandarasi. Kwa kwenye kazi zangu za kila siku namuishi Mheshimiwa Rais wetu John Pombe MAGUFULI. Nimefanya miradi ya standard gauge train ya mwendokasi, train ya umeme. Nilikuwa kwenye kipande cha kutokea Pugu hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro, nilikuwa na kampuni moja inaitwa Yapi Merkezi, lakini vile vile nilikuwa na kampuni nyingine ambayo inaitwa Beko. Nilikuwa naona jinsi ambavyo kazi zinavyokwenda na kiukweli tumefanya kazi vya kutosha, na kuna mawazo ambayo nilikuwa nayatoa kwa namna moja au nyingine juu ya ule ujenzi, na kiukweli bila hiana taarifa zilifika kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo ninavyotenda kazi, kwa jinsi ambavyo nimeona vitu ambazo viko vya kuzungumzia, changamoto za hapa na pale, kushauriana. Taarifa zikafika na yeye akashusha maelekezo pia kwa kiongozi mmojawapo wa kampuni ya reli ambaye ni mkubwa. Ilivyofika pale ikahitajika pia na mimi nifike nitoe mawazo. Kwa nikapewa nafasi, kama rais amenipa nafasi, mimi ni kijana mdogo, ni Mtanzania labda hali ya chini tu ya kawaida, lakini nimepewa nafasi ya kutoa mawazo na kufanyia kazi jambo ambalo linawagusa Watanzania. Kwa hiyo nikawa nimefurahishwa sana hicho kitu. Lakini vile vile tuna mradi hapa Utumishi Housing. Upo hapa Magomeni, ni mradi ambao nimefanya una ghorofa zaidi ya 13. Lakini ukiangalia pia kuna mchango wake namna moja au nyingine. Nimefanya miradi ya Selander Bridge, niko hapo kwenye upande wa kusupply mchanga, daraja liko pale. Tumepewa fursa, tunafanya kazi. Lakini pia tunajenga Mwanza Airport. Mwanza Airport ni mradi ambao unajengwa, na kwenye upande wa design, kwenye upande wa usimamizi kwa ujumla wa mradi, cost na vitu vingine, nipo nahusika. Kwa hiyo unaangalia ni fursa nyingi, sio yetu, kuna miradi mingi tu ambayo ipo. Kwa hiyo nikiangalia katika shughuli zangu za kila siku ambayo nikiwa nafanya, najikuta moja kwa moja kwamba nakutana na asante nyingi sana kwa wananchi wakiwa wanazungumza magrupu mbalimbali. Kuna watu wa bodaboda, kina mama ntilie, watu wa shughuli mbalimbali, wafanya biashara. Unakuta watu hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu, lakini wote wanampongeza. Ukiona mtu ambaye anajaribu kuongea sintofahamu au tofauti, ujue ana lake tofauti. Lakini kwa yule ambaye mwenye kutaka manufaa, mwenye kutaka maendeleo, mwenye kutaka amani ya nchi hii, basi ana sababu zote za kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe MAGUFULI. Mimi niseme tu kwamba baada ya kuona hivyo nikaona hapana, haiwezekani, hizi shukrani zinamfikiaje mheshimiwa? Unajua kuna ile hali kwamba unaweza ukafanya, yeye ni binadamu kama binadamu wengine, lakini unapofanya kazi lakini ukakuta watu wanakubeza au watu wanakuvunjisha moyo, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukikata tamaa maana ni hasara pia kwa nchi nzima. Lakini vile vile ukipata nafasi watu wakaweza kukupongeza kwa namna moja nyingine, ukasikia, basi inakupa moyo wa kufanya kazi, ukaona kumbe ninachokifanya ni sahihi na kinakuwa appreciated na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tukaona basi ni bora tuandae hili tamasha la tarehe 27 ambalo litafanyika Dodoma. Na ndio maana tunalihusisha na tamasha yetu ambayo inaitwa Karibu Dodoma Festival, kwa maana kwamba kwa kitu kikubwa alichokifanya rais wetu John Joseph Pombe MAGUFULI kwa pale Dodoma, kwa sababu na miradi mingi ambayo nimejaribu kufanya na majengo mbalimbali nimefanya, ofisi za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wilaya ya Chemba, miradi mbalimbali iko pale.
Yangu imani ni kwamba umesikia kila jambo ambalo wamelipanga. Unaweza ukawa sehemu ya HAS_BILLION kwa kusubscribe na kubonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usije ukapitwa na kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Kutakuwa na wasanii wengi tunategemea, lakini pia kutakuwa na waigizaji wengi wale ambao wewe umekuwa ukiwapenda. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na